KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo Chaguo Lako. Kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. Watoto 28 waletwa hapa Nairobi kutoka Busia kwa matibabu zaidi baada ya kupokea chanjo iliyowaletea madhara.
They have been milking money from Kenyans in terms of fare. And you end up declaring a loss of 29 billion shillings.
Wana ODM watoa kauli zao kuhusiana na kuathirika kwa biashara kwa shirika la Kenya Airways. Habari njema baada ya shirika la afya ulimwenguni kuthibitisha kupatikana kwa chanjo ya Ebola. Nalo taifa la Somalia lajikakamua na kupata sura mpya ya maendeleo na ukuaji wa uchumi licha ya vita vya muda mrefu. Naam, karibu kwenye taarifa zetu. Jumla ya watoto 28 waliodungwa chanjo ya maradhi ya kupooza katika zahanati moja huko Busia wamefikishwa katika hospitali ya Nairobi hapa jijini Nairobi ili kuweza kupokea matibabu. Waziri wa Afya James Macharia alifika katika hospitali hiyo kutathmini hali ya watoto hao. Kati ya walioathirika wapo katika hali mbaya 16 kati yao. Wakati huo huo, Waziri wa Afya James Macharia amesema kwamba wazazi wa watoto hao walioathirika wanaweza kuishtaki serikali ya kaunti baada ya uchunguzi kukamilika. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Katika hospitali ya Nairobi ni watoto hawa wawili wakiwa wametulia na mama yao mzazi. Wawili hawa ni miongoni mwa watoto 28 kutoka kaunti ya Busia waliopewa chanjo ya kupooza.
Of those 28 children, we have done initial assessment, and the indications are that 5 of them have what we might call mild, they are affected mildly. Then 8 of them, they are moderate, and 15 of them severe.
Mwanao Pamela Omekede ni mmoja waliofikishwa hapa, na katika mahojiano yetu katika hospitali ya Nairobi alikuwa na haya ya kusimulia.
Tarehe 6 Januari 2015 nilichukua mtoto kwa Kishele City akiwa anaumia malaria, akiwa anajisikia mwili joto na anakohoa. Nilipochukua kwa daktari, daktari akajaribu, akatoa dawa, akasema hii mtoto itakana dunge shindano.
Ni hapo ambapo daktari baada ya kumdunga shindano ya kupooza alianza kuona mabadiliko kwa mwanao.
Alipodunga shindano mtoto hakuwa hata analala, alikuwa mtoto tu amesimamishwa. Akadunga mtoto hivi tu hivi, nikasema daktari, umedunga mtoto hii shindano akisimama sasa itakuwaje? Hivyo tu mtoto mguu kaanguka. At the same minute mtoto akaanza tu mguu hawezi katembea, nikabeba mtoto nje.
Ndio mwanzo wa masaibu, na licha ya kurudi kwa daktari kutaka kujua ukweli wa mambo na kumweleza kilichokuwa kikiendelea.
Daktari, mtoto imeharibika, nitafanya namna gani? Mguu umekataa kutembea, unisaidie. Daktari akanielezea, we mama, kichwa yako imelewa. Akanitupia kitabu yangu, akaniambia enda kwa physiotherapy. Nikasema, nikarudishia, daktari, nitaenda physiotherapy, mtoto hajavunjika, nitaenda kufanya nini? Nitaenda kusema nini? Wenzangu akasema, wewe usirudishie daktari, jaribu tu enda polepole, enda kwa physiotherapy.
Ni hapa ambapo alihisi mambo yameanza kwenda kombo. Aliamua kufuata masharti aliyopewa, lakini hapakuwa na mabadiliko. Mwanao alikuwa ashaanza kulemaa na alikuwa anatembea kwa kutumia kijiti.
Sasa hii mtoto sio afadhali, naona mguu inaendelea kudimia, na akikunja mguu naona mshipa inakunjana.
Sasa anachodai ni haki kutoka kwa aliyetelekeza utepetevu huo.
Sasa hii mimi nataka haki ya mtoto, nataka uponyaji kwa mtoto.
Obviously, if there was negligence, somebody could even sue for that. But that's not something which we can speculate at this point in time. I think we should like to wait until we have the entire investigation process completed. If it was criminal negligence, then somebody could sue the county government of Busia.
Kwa mwanao Pamela na wengine watasalia hapa hadi pale watakapopata matibabu kamili na kuruhusiwa kuondoka. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Naam, kwenye habari za kuvutia zinazofungamana na sekta ya afya ni kwamba chanjo dhidi ya homa hatari ya Ebola iliyofanyiwa majaribio huko Guinea Huenda ikaleta mwamko mpya katika vita dhidi ya Ebola. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limethibitisha kwamba chanjo hiyo imeleta mafanikio kwa 100% katika majaribio yaliyofanywa katika taifa hilo la Guinea. Chanjo hiyo iliyojaribiwa katika jamii mojawapo ambapo mtu mmoja alishikwa na homa hiyo, hivyo basi baada ya kupewa chanjo hiyo alionekana ni mwenye kupona.
Ni picha za maabara ambapo matumaini ya kinga dhidi ya homa ya Ebola yanadaiwa kutoka. Majaribio ya chanjo hiyo yakisemekana kuleta kinga thabiti ya 100% dhidi ya maradhi hayo huko Guinea.
Data so far shows that none of the 2014 persons vaccinated developed Ebola virus disease after 10 days after vaccination.
Ni katika mataifa ya magharibi mwa bara Afrika, haswa Guinea, ambapo mkurupuko wa maradhi haya yalichacha mwaka wa 2013. Kuenea kwa ugonjwa huo kulileta hofu kuu duniani, huku hata Kenya ikituma baadhi ya madaktari kuelekea mataifa hayo ya magharibi.
So we hope that by continuing the trial with this modification, with doing all the vaccination immediately and also including younger people, we will be able to assist the Ebola response team bringing Ebola transmission to zero in Guinea.
Sasa hata hivyo, baada ya majaribio ya aina yake, wataalamu wametaja mafanikio makuu katika vita dhidi ya Ebola.
If proven effective, this is going to be a game changer.
All right, thank you.
It will change the management of the current Ebola outbreak and future outbreaks.
Majaribio yaliyotoa matokeo hayo yalifanyika huko Guinea, ambapo jamaa, majirani na marafiki wa mtu mmoja aliyeambukizwa walipewa chanjo hiyo ya majaribio mara tu alipogunduliwa kuwa na homa hiyo. Majaribio ya chanjo hiyo inayopigiwa upatu na Shirika la Afya Duniani WHO yalianza huko Canada na baadaye kuendelezwa na kampuni ya dawa ya Merck. Mashirima Kapombe, KTN News.
Sasa kwenye mambo yanayofungamana na shirika la ndege la Kenya Airways ni kwamba chama cha ODM kimeshinikiza serikali kufanya uchunguzi dhidi ya shirika la ndege la humu nchini Kenya Airways kufuatia tangazo la hapo jana kwamba wamepata hasara ya takriban shilingi bilioni 26. Chama hicho kimeitaka wakurugenzi wa shirika hilo wachunguzwe na vile vile utendakazi katika safari za ndege za shirika hilo pamoja na jinsi ununuzi wa ndege aina ya Dreamliner ulivyofanywa.
It must be also pointed out that Kenya Airways is one of the most expensive airline in the region. Going to Mombasa is 40,000 shillings. Going to Kisumu is 40,000 shillings. They have been milking money from Kenyans in terms of fare. And you end up declaring a loss of 29 billion shillings. That does not add up. That does not give you the answers that Kenyans require. And that's the reason why ODM is saying there is something more to it than meets the eye.
Why didn't KQ deal direct with manufacturers who are the owners of CDL, the staffing company contracted by KQ to employ the airline's ground and cabin crew staff? Something criminal has gone on at Kenya Airways and for some time. Somebody must take responsibility and go to jail. Enough is enough.
Wizara ya Fedha imejiondoa lawamani kuhusiana na ripoti iliyotolewa na mhasibu mkuu wa serikali kuhusu matumizi ya fedha. Waziri wa Fedha Henry Rotich amesema maafisa wa uhasibu katika wizara hiyo hawakupewa muda wa kutosha kuwasilisha rekodi za matumizi ya fedha katika wizara hiyo. Ripoti hiyo iliyotolewa siku mbili zilizopita na mhasibu mkuu wa serikali ilinakiliwa ikisema kwamba matumizi ya shilingi bilioni 67 serikalini hayajatolewa. Wakati huo baraza la magavana humu nchini pia limepuuza ripoti hiyo kwa kudai kwamba haina msingi wowote.
I'm not satisfied maybe because I've seen an expenditure where there is no adequate explanatory documentation, right? And you as Kenyans would expect that when your money is spent, it is spent with adequate documentation. That when you give somebody a shilling, your shilling, which is your public money, they should be able to come back with a receipt.
So when I don't see that receipt, I report it.
I know all counties have improved. Some have even doubled. Others have tripled what was being collected by local authorities. This is why we are telling you there are a lot of gray areas in this report by the Auditor General. It is not factual. Probably it was done maybe under pressure of time, and he has also been complaining about personnel and resources to enable him undertake his work. Perhaps that has affected his ability to collect the facts as they are on the ground.
They have also continued to count what is called SILO. It's called contributions in lieu of rates, which used to come from National Treasury to the county. No county has received that money to date. They have even continued to include things like contributions from the fuel levy that used to go directly to those authorities as revenues to those counties.
Kwingineko ni kwamba jamii ya walemavu hukumbwa na changamoto chungu nzima, hasa pale wanapotafuta elimu. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na gharama ya juu ya elimu pamoja na ukosefu wa miundo msingi kama vile usafiri kwa wanafunzi husika. Mwanahabari Francis Otomwa anaangazia baadhi ya changamoto hizi na jinsi zinavyolemaza ufanisi wa wanafunzi walemavu.
Ni jimbi la kwanza eneo la Likoni, Mombasa. Emily Juma tayari ameanza pilka pilka za kujiandaa kwenda shuleni. Ni shughuli anayoifanya kwa ustadi mkubwa, ikizingatiwa kuwa ndiyo safari ya siku ndefu tu inaanza. Alizaliwa na ulemavu na aglabu inambidi nduguye vilevile kuamka mapema ili kumsaidia katika maandalizi. Na baada ya kujiandaa, safari huanza kuelekea shuleni. Itambidi kuvuka bahari Hindi na kwa hiyo lazima aondoke mapema. Na hapa ndipo changamoto ya kwanza huanza kujidhihirisha.
Now I wake up, naoga na prepare, napanda wheelchair, and then I wake up my brother. After waking up my brother, he takes me through the stairs. Just as you know, I cannot make it through the stairs alone. And akishanipeleka stairs, tunaenda pale barabarani. And there I also have to strain. Juu in the morning, most of the watu wa tuktuk, they're not willing to carry you. Juu wanaona you will consume a lot of their time.
Kiguu na njia, tunafuata nyayo zake hadi anapofika kwenye feri. Hapa ni vigumu hata kung'amua aliko kutokana na msongamano huu wa watu, na mara kwa mara hapa ndipo masahibu hufikia upeo wake.
Ile msukumano na watu, sometimes mnasukumana, watu wakienda mnagongana. Hata wheelchair yangu unaona imekuwa loose. Hiyo kusukuma pale kwa ramp. No.
Muda si muda, ikiwa bado tumekita kambi katika maeneo haya ya feri, tunagundua kuwa ni wengi wanaopitia masaibu ya namna hii. Mama Lea Waturi na mwenzake Rukia Abdul wanaonekana wakiwa wamebeba wanao wao migongoni. Watoto wote wawili ni walemavu, na kwa sababu za umaskini inawabidi kuwabeba hadi katika shule ya watoto ya walemavu Tom Mboya, umbali wa kilomita kadhaa.
Sasa kwa saa hii siwezi kufanya kazi kwa sababu kazi ni hii. Huwezi kuajiri mtu akakufanyia kazi, kunichukulia mtoto, kunifanyia kila kitu ya mtoto, kwa sababu huyu mtoto ana mahitaji yake mengi na kazi yake ni nyingi. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kubali, inabidi sasa mimi nikae nyumbani bila kufanya kazi.
Sisi kama wanadamu, wengine hawawaelewi wale watoto, hawaelewi changamoto zao. Ama waweza kuta mtu yatoka from nowhere tu aje atulize, sasa kwa mbona umbeba ule mtoto? Sio kupenda kwangu nitamjibu huyu mtoto hatembei, anahitaji usaidizi kama huo. Sasa mimi ndo nimbandike mgongoni, ndo nimfikishe hadi shuleni, ndo tumekuja mpaka shule hivi sasa, yeah.
Kiu cha kuisaka elimu wasukuma walemavu na familia zao katika madhila yasiyoweza kuelezeka. Hudson Karume ni mwakilishi wa walemavu katika kaunti ya Mombasa.
Tuko na ile tunaita free primary education. Free primary education inatumika kwa wale wasio walemavu. Walemavu wanaingia katika shule maalum, special primary schools. So unakuta kwamba katika zile shule inabidi wao walipe. Kwa hivyo sisi hatupati hiyo free primary education. Tukiangalia katika hiyo secondary education pia. Secondary education, yes, tunajua kunakuwa na subsidization, lakini shule zetu zile shule ambazo walemavu wanapitia wanakuwa na extra costs ambazo wanalipa kwa ajili ya ule ulemavu wetu.
Katika jamii ya Kenya ambayo bado haijawakubali walemavu kikamilifu, kukosa kwa sheria mahususi kulinda haki za walemavu na hususan kuhusiana na elimu yao Kunazidi kuvunja matumaini kwa jamii hii inayozidi kujikakamua kuishi kama binadamu wengine. Francis Ontomwa, KTN News, Mombasa.
Kwingineko ni kwamba mbwembwe zilitanda nje ya mahakama kuu ya Nakuru baada ya mahakama hiyo kubatilisha uamuzi wa kumwondoa mamlakani spika wa kaunti ya Baringo William Kamteta. Wafuasi wa spika huyo walijumuika kwa furaha punde tu baada ya spika huyo uamuzi wa spika huyo kutolewa. Spika huyo alikuwa amewasilisha mahakamani kesi ya kupinga uamuzi wa bunge la kaunti ya Baringo wa kumwondoa mamlakani. Hii ni mara ya pili kwa spika huyo kujipata matatani. Wabunge wa kaunti hiyo wamekuwa wakitaka kumwondoa mamlakani kwa tuhuma za kuwakosea heshima, na japo amenusurika kwa mara nyingine tena, wajuzi wanasema kibarua kilichopo mbele yake kwa sasa ni kuboresha uhusiano baina yake na wabunge wa kaunti ili utendakazi wake usiathiriwe.
So I want to extend an olive branch to my members, all of them, bar none, that beginning now, I shall be engaging them both jointly and severally as I seek ways of going back to office on Monday.
I think this is a decision that should be gifted to all the county governments and politicians who think that for one reason or the other, there is no law in this country. I want to reiterate again, and I think this is very important again for Kenyans. Under Article 10 of the Constitution of this country, we have something called the rule of law and constitutionalism. This decision, therefore, should be able to guide Kenyans and county governments to understand that everything has to be done in accordance with the law.
Naam, basi mtazamaji, kwa sasa nachukua mapumziko mafupi. Nitakaporudi nitakuwa na taarifa nyinginezo za KTN Leo, hasa taarifa kutoka taifa jirani la Somalia ambalo linajikwamua kiuchumi na hata kimaendeleo kwa ujumla. Lakini kama ilivyo ada, kama ilivyo desturi, kwa sasa tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno ng'onda. Ng'onda ni samaki mkavu aliyekaushwa. Mfano katika sentensi, leo tumekula samaki kwa kitoweo cha ng'onda.
Naam, karibu tena. Taifa la Somalia limekuwa na misukosuko ya kiusalama kwa takriban miaka 23. Ni hali iliyopelekea mamia ya watu kupoteza maisha, huku neno amani likiwa ni msamiati usiotambulika kwa raia wa taifa hili. Lakini taswira hii huenda ikabadilika kutokana na kuwa baadhi ya wenyeji wa taifa hili wameanza kurejea nyumbani na kujihusisha na uwekezaji. Pia Wakenya mbalimbali wamejumuika na jamii ya Wasomali na hivyo basi kulijenga upya taifa la Somalia. Hamza Yusuf amerejea kutoka Somalia na hii hapa taarifa yake.
Somalia wengi wanahusisha na eneo la kumwaga damu, ardhi la kujadili kinachofurahisha Iblisi. Lakini wajua, kando na visanga kuna mengi ya kujivunia hapa Somalia.
Hapa ni bandari ya Lido, eneo maarufu sana kwa kujistarehesha na kubarizi ufuo wa bahari Hindi. Kwa miaka na mikaka, bandari ya Lido limesalia mahame kufuatia mapigano yaliyosababisha wengi kutorokea usalama mataifa ya nje. Jafar Msawad amezaliwa Marekani na hii leo amerejea hapa pamoja na nduguze ili wajionee walikozaliwa wazazi wake.
Nafurahi kurudi nyumbani. Ukiwa nje unapewa fikira mbaya kuhusu Somalia, lakini sasa natamani kukaa.
Yeye ni moja ya wengi walio na nia ya kuishi hapa, kwani wanasema taifa lao sasa ni salama.
Yangu naitwa Mugambi.
Ni mwalimu maarufu sana hapa Mogadishu. Tulipatana naye akiwa katika shughuli yake ya kutoa mafunzo kwa watu wazima, hususan waliokosa masomo wakati wa mapigano.
Huwa tunafanya kazi mingi ya kuwapatia capacity building, pia tunawapatia huduma kama kurekebisha zile shule ambazo zimeharibika.
Hapa anahakikisha kina mama na wasichana wanapata mafunzo licha tofauti za lugha.
Tunawasaidia pia kwa mambo ya kilimo, ya livelihood. Sana sana tuna focus Mambo ambayo itawasaidia wao kujisimamia wenyewe.
Mugambi anawapa changamoto walio nje ya Mogadishu, kwani anasema wanadhana mbaya na fikra potovu kulihusu taifa hili.
Ukisoma habari unafikiria kwamba hauwezi ukafika huku Mogadishu, lakini ukifika hapa utakuta watu ni wakarimu, wako na haja ya kushirikiana na wewe katika mambo ya maendeleo, na pia wako na mikakati ambao wangetaka kutekeleza ndio waweze kujitoa katika pahali ambapo waliko kwa hivi sasa. Have we finished?
Wanafunzi wake wanafurahia wakisema hakuna mfano na tayari elimu yake imesaidia wao kujiendeleza kimaisha.
Sasa hivi nikiwa dukani naweza kutofautisha hasara na faida kwa sababu nimejifunza hisabati.
Je, wengine wanafikira ipi kuhusu kufanya kazi nchini Somalia?
Kwa hivyo tusiwe tukafikiria kwamba Somalia mzima hamna mema ambayo inaendelea. Kuna mengi mazuri ambayo inaendelea, na kwa hivyo Wakenya pia lazima wajitokeze, wakuje washirikiane pia na Wasomali ndio tuweze kuendeleza hii eneo letu la East Africa.
Kwa jamii za hapa wanataka wenzao kurejea nyumbani na kuungana nao katika kujenga upya Somalia, kwani inahitaji umoja na nguvu za jamii kwa jumla.
Hamza Yusuf, KTN News, bandari ya Lido, Mogadishu, Somalia.
Naam, karibu tena. Mike Mokamba alizidi kuonyesha makali yake hii leo baada ya kujikatia tiketi ya kushiriki kwenye mashindano ya ubingwa wa dunia yatakayoandaliwa jijini Beijing baada ya kushinda mbio za mita 100 kwenye fainali nyingine. Vivian Cheruiyot alishinda fainali za mita 10,000 na kwa dakika 32 na sekunde 58. Fainali za mbio hizo zitaandaliwa hapo kesho.
Wapenzi wa riadha leo walijumuika katika uwanja wa Kasarani kwa mashindano ya mchujo wa kuchagua timu ambayo itashiriki ubingwa wa dunia mwezi Agosti jijini Beijing. Mbio za mita 10,000 upande wa kinadada ziliwaleta pamoja wanariadha 19 akiwemo aliyekuwa bingwa wa dunia wa mbio hizo Vivian Cheruiyot. Wanariadha hao walianza mbio hizo kwa kasi, naye Betsy Saina akaonekana kuongoza wenzake kwa muda. Ikiwa imesalia raundi moja kabla utepe, kinyang'anyiro kilikuwa kati ya Vivian Cheruiyot na Joyce Chepkurui. Cheruiyot alimzidi mpinzani wake maarifa na kushinda baada ya dakika 32 sekunde 58. Betsy Saina alimaliza wa pili huku Joyce Chepkurui akiwa wa tatu.
It was my manager and my husband. We decided that this year let us do something which is long, because I was still coming back from maternity leave, still coming up on my training. But next year for Beijing, for World Olympics, I'll be fully in training. So.
So right now I'm just gonna go back for training for two weeks. And then, it was everybody's so competitive. You never know what kind of shape that the rest are.
Kwenye nusu fainali za mita 800, mshikilizi wa rekodi ya dunia David Rudisha alishinda mbio hizo kwa urahisi baada ya dakika 1 sekunde 44. Bingwa huyo anatarajia ushindani mkali kwenye fainali. Ferguson Rotich alishinda mchujo wa pili. Kwenye fainali za mita 100, Mike Mokamba alionyesha wenzake kivumbi na kutoa ushindi kwenye mbio hizo. Mark Otieno alikuwa wa pili huku Tony Chirchir akimaliza wa tatu. Grace Wanjiru alishinda mbio za kutembea za kilomita 20 upande wa kinadada. Huku fainali tatu pekee zikiandaliwa hii leo katika uwanja huu wa Kasarani, kivumbi kinatarajiwa hapo kesho wakati baadhi ya fainali zitakapoandaliwa. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, yule msichana mdogo kwa jina la Joan Wamaitha ambaye kwa mara ya kwanza alimpokea Rais Barack Obama na kumpa shada la maua alizungumza na wanahabari. Mwanahabari wetu basi Nick Wambua ametuandalia taarifa ifuatayo kumhusu.
Aligonga vyombo vya habari pale alipompokea Rais wa Marekani Barack Obama Ijumaa wiki jana na kumkabidhi maua kabla ya Obama kutumia muda wake kuzungumza naye kisha kupigwa picha. Na leo msichana Joan Wamaitha akafungua roho yake na raha yake ya kukutana na kiongozi aliye na ushawishi mkubwa duniani.
Joanna Maitha.
Maitha, unasoma wapi?
Mariakani Primary School.
Ulienda airport? Ulienda kufanya nini?
Kusalimia Obama.
Na ulimuona kweli? Nani alikupeleka kule?
Huyo mama.
Anaitwa nani?
Sijui.
Lakini uliona Obama alikuja na ndege ama alikuja na gari?
Ndege.
Ilikuwa inatoshanaje?
Bwa.
Alafu akashuka kwa ndege, ulipanda kwa ndege? So alishuka kwa ndege alafu akafanya nini?
Nikampatia maua.
Hakusita kunipa taswira kamili ya jinsi Rais Obama alivyomkumbatia wakati wa kumpokea. Wasimamizi wa kituo cha haki za watoto kimekanusha madai kuwa mtoto Joan yatima kama ilivyoandikwa katika baadhi ya magazeti. Aidha, mtoto huyu ameeleza raha yake ya kuwa wa kwanza kuzungumza na rais wa Marekani alipozuru taifa la Kenya.
Ulisikiaje venye ulimsalimia Obama?
Vizuri.
Ulisikia vizuri? Na Obama ni nani? Unajua Obama ni nani? Obama ni nani?
President wa Amerika.
Historia yake itasalia katika vitabu vya kumbukumbu vya taifa hili la Kenya. Nicholas Somboa, KTN.
Na mimi ni Ahmed Darwesh nikisema shukran kwa muda wako. Kwa heri kwa sasa.